Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, kwanza tumpeleke shukrani zetu kwa Allah, lakini kadhalika na sala na salamu zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Na kushukuru sana al-akhi Sheikh Abubakari Kada, Allah akupe jazaa njema fi dunya wal akhirah.
Allahumma amin.
Ametukumbusha mambo makubwa sana, hasa ule mkasa wa Nairobi. Mimi nilikuwa nishausahau lakini umenikumbusha, inaonyesha una kumbukumbu nzuri sana Sheikh wangu. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri wewe pamoja nasi.
Allahumma.
Naam. Lakini kadhalika yale yote ambayo tumeyasikia hapa kutoka kwa mgeni wetu Sheikh Abubakari Kada, basi tuyazingatie, kwa sababu ndani yake kuna manfaa na ndani yake kuna mawaidha pia ambayo inatakiwa watu watafakari kwa kina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kila la kheri. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo tutatazama kidogo katika sala la saumu. Tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunahitajika kufunga, lakini kuna watu katika mwezi wa Ramadhani wao kula mchana kwao ndio uchamungu wenyewe. Yani kuna watu ambao wewe ukiwa katika hali hizi ambazo tutakaozisema, wewe natakiwa ule tu, kwa sababu kula kwako ndio uchamungu na kufunga ni kutafuta matatizo au ni kiherehere ambacho kinaweza kuleta madhara makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wapo watu tunawaambia kuleni mwezi wa Ramadhani, wapo watu tunawaambia kuleni mchana wa mwezi wa Ramadhani, wale biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Ikhwani, ndugu zangu, kwanza twende tukajue taarifu siyam, kwa maana taarifu ya saumu yenyewe ni nini? Tunasema maana siyami fi lugha, maana ya saumu katika lugha, mutlaqul imsaki ani shay, ni pale mtu anapojiziwia na kitu fulani, ndipo huitwa saumu kwa mujibu wa lugha. Fa idha amsaka shakhsun anil kalami, yani mtu akijiziwia akaacha kuzungumza, au itaami, au mtu akajiziwia akaacha kula, falam yatakallam walam yakul, akawa mtu huyo hazungumzi na wala hali, fa innahu yuqalu fi lugha, basi katika hali ya namna hii kilugha husemekana au husemwa mtu huyo saimun, ya kwamba ni mtu aliyofunga. Wa min dhalika qawlihi ta'ala, na kutokana na hayo qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, anasema inni nadhartu lirrahmani sawman walan ukallima alyawma insiya. Suratu Maryam, Mwenyezi Mungu anatueleza katika hali za namna hiyo. Lakini wa amma maanahu fi istilahi shar'i, lakini ama maana ya saumu katika istilahi za kisharia, maana yake ni nini? Maana tumeitazama saumu katika istilahi za lugha na sasa tunakwenda katika istilahi za kisharia. Ukisema saumu au siyam katika sharia ni nini? Fahuwa al-imsaku anil muftirat, nayo ni kujizuia kutokana na kila vinavyofunguza, yauman kamilan, siku iliyo kamili. Fa min tului lfajiri sadiqi, na hii ni toka pale ambapo inapochomoza alfajiri ya kweli, Ila ghurubi shamsi, mpaka pale ambapo linapozama jua. Hii ndiyo taarifu ya watu wa sharia, wao wanasema katika hali za namna hii. Sasa basi, wa hadha taarifu muttafaqun alayhi baina alhanafiyati walhanabila, lakini taarifu hii ya kusema ya kwamba kufunga ni kujizuia siku kamili kutokana na kila kinachofuturisha ni istilahi ambayo bila shaka wamekubaliana kwa istilahi hiyo madhhab ya al-Imamu Hanafi na madhhab ya al-Imamu Hanbal. Hawa ndio wamekubaliana katika hali za namna hii. Amma al-Malikiya wa Shafi'iyya, ama madhhab ya al-Imamu Maliki na madhhab ya al-Imamu Shafi'i, fa innahum yaziduna fi akhiri kalima biniyatin, wao wanazidisha mwisho wa maneno haya istilahi, wanasema ni kujiziwia siku nzima, lakini lazima paambatane na nia. Unaona, tunapata kufahamu madhhab ya al-Imamu Hanafi na Hanbal. Wao wanasema al-imsak ni kujizuia tu mchana, yani siku nzima kutokana na vile vinavyofunguza. Lakini madhhabi ya al-Imam Maliki na al-Imamu Shafi'i, wao katika taarifu hii pakaongezeka neno, anasema biniyatin, lazima kuwe na nia maalum. Maana yake katika madhhabi ya al-Imamu Hanafi na Imamu al-Hanabila hawa, maana yake hata mtu akijizuia bila kuweka nia yeye ni sawa. Lakini kwa Maliki na Shafi wanasema nia lazima iwepo katika hali za namna hii. Wadhalika lianna niyata laysat birukni min arkani siyami inda alhanafiya walhanabila, na kwa sababu hiyo ni kwa sababu nia sio nguzo miongoni mwa nguzo za saumu kwa katika madhhab ya al-Imamu Hanafi na madhhab ya al-Imamu Hanbal, kwao nia sio nguzo. Falaisat juz'an min at-ta'rif, kwa hali hiyo sasa haikuwa sehemu ya taarifu yao, kwa sababu kwao nia sio nguzo katika nguzo za saumu. Lakini ala annaha shartun lazimun la budda min, lakini kwao pia nia ni sharti la lazima tu, ila sio nguzo. Kwao wanasema ni sharti la lazima, lakini sio nguzo katika hali za namna hii. Faman lam yanwi bil kayfiyati al-ati fa inna sawmahu yabtulu bittifaqa, lakini yoyote yule ambaye hakuweka nia ya saumu katika utaratibu ambao utakaoelezewa, basi bila shaka saumu yake itakuwa imebatilika, kwa sababu Mtume anasema innamal a'malu binniyat, hakika amali inakamilika na kuwa bora na inahisabika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na nia aliyoweka mtu. Unafanya amali hiyo kwa nia gani? Hilo ndo jambo la msingi kabisa biidhnillah. Wa min hadha ta'lamu, na kutokana na haya utafahamu sasa, ewe ndugu yangu unayetufuatilia, anna alkhilafa fi kauni niyati shartan au rukna falsafatun fiqhiyatun yahtaju ila ma'rifatiha talabatul ilmi. Na kwa hali hiyo sasa utafahamu ewe ndugu yangu ambaye unayetufuatilia hivi sasa ya kwamba tofauti ya nia kuwa ni sharti au tofauti ya nia kuwa ni nguzo, falsafatun fiqhiyya, hili ni katika taratibu au katika taratibu za kifiqhi. Tena taratibu zenyewe za kifiqhi yahtaju ila maarifatiha, inahitaji watu kuzifahamu, hasa wakiwa talabatul ilmi, ni wale ambao wanaotafuta ilmu, kwa maana wanafunzi. Ishara ya kwamba katika masala haya wanafunzi wasiyaingie na kuanza kuyatolea fatawa kama tunavyoona mitandaoni. Maana sasa hivi mitandaoni kumekuwa na shida, Sheikh Kada, yani kila mtu huko mtandaoni ni mufti anatoa fatwa, kasoma mistari yake miwili basi na yeye anatoa fatawa, tena anataka fatawa zake watu wazifate na za wengine hazifai. Ili ni tatizo kubwa sana ambalo kwa sasa katika dunia tuliokuwa nayo tunakutana na mashakili kama haya. Amma ghairuhum, ama watu wengine, kwa maana wale ambao wao tayari wana ilmu, fa innahum mulzamun bima'rifat mulzimun, wao bila shaka wamelazimishwa kwa kujua anna niyata Asiyami lazimatun fala yasihu siyam biduniha. Wao wanafahamu ya kwamba nia ya saumu ni kitu cha lazima na saumu haiwezi kuswihi bila ya nia. Kwa hiyo hata wale watu wanaowaambia watu usiku msinuie, tunakwambia wewe unafata madhhabi ya imamu gani? Kama unafata madhhabi ya al-Imamu Hanafi na al-Imamu Hanbal, hamna shida. Lakini wale wanaotia nia kwa kusema kabisa nawaitu sauma ghadi an adai, hawa wanafata madhhabi ya Malikia pamoja na Shafiia, waacheni wafanye kwa utaratibu huo, kwa sababu pia nao wanao mabwana wakubwa ambao wanawafata katika hali za namna hiyo. Lakini sasa hivi tuna tatizo la khianatul ilmiya, khiana ya kiilmu. Yani kuna mtu anaweza akaliona jambo likawa jambo hilo lina aqwalu mukhtalifa, lina kauli tofauti tofauti za wanavyoni. Anachokifanya yeye anakusanya kauli za wanavyoni hata 100 wa ule upande wake wanaotia nguvu kile anachokitaka yeye, alafu anakuonyesha imamu fulani kasema hivi, imamu fulani kasema hivi, bila kukuonyesha upande wa pili pia na kwenye kuna maimamu zaidi ya 1000 ambao nao wanasema kwa utaratibu wao. Yani hii ni khiana ya ilmu ndio iliyotuvuruga sasa hivi katika hali za aina kadha wa kadha. Watu tunavurugikiwa sana na hayo. Utakuta mtu kuna jambo ambalo lina ikhtilafu za ulama, hakwambii kama ili jambo lina ikhtilafu za wanavyoni. Yeye anakamata pale alipopataka yeye, na atakuletea wanavyoni, atakuorodheshea wanavyoni wale wa mrengo wake yeye, ataacha wale wanavyoni wengine ambao pia wameorodhesha katika sala hilo katika mrengo mwingine. Hii ni khiana ya kiilmu. Yani kilicho bora ni mtu achukue zile akwali zote, alafu yeye sasa pale alipokinai ndipo afate kwa utaratibu huo, na asifunge milango wa wale wengine pia kuweza kufata utaratibu mwingine. Inshallah ndugu zangu, sasa leo nataka nende tukatazame baadhi ya maradhi ambayo mtu akiwa nayo maradhi hayo inatakiwa ale mchana wa Ramadhani. Usijitie kiherehere kufunga, utaumia na utapata madhara na utakuwa unajua ndio kabisa utakuwa umejidhuru wewe mwenyewe, na madhara au hukumu ya kujidhuru mtu wewe mwenyewe ni hatari sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, yapo maradhi takriban yanafika maradhi 28 ambayo ukiwa nayo hayo maradhi wewe mwezi wa Ramadhani kula tu mchana wa mwezi wa Ramadhani, usifunge, itakuletea shida kama utachukua fursa ya kufunga. Mmoja katika hayo maradhi ni amradhul fashli lkulyawi, ni kwa wale ambao wana tatizo la maradhi ya kufeli kwa figo. Yani mtu figo zako zikiwa zimefeli, basi muhimu sana katika mwezi wa Ramadhani kwako ni kula mchana wa mwezi wa Ramadhani. Sasa hukumu yake ni nini? Baada ya kuwa unakula mwezi wa Ramadhani utafanya nini? Hilo ni jambo lingine. Kwanza nayazungumzia maradhi ambayo ukiwa nayo inatakiwa ule mchana wa mwezi wa Ramadhani. Ndio Mwenyezi Mungu anasema faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yoyote yule ambaye atakayefikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mtu huyo akawa ni mgonjwa, ugonjwa ambao hawezi kufunga kutokana na masharti ya ugonjwa wenyewe, au akiwa safarini, basi ale, kisha baada ya kupona au akifika safari huko anapokwenda atalipa katika masiku yajayo. Uislamu ni mwepesi sana. Sasa tamnau al-amradu shadidatu walmuzminatu siyam, maradhi mazito na yale ambayo yanaweza kumwandama mwanadamu kwa muda mrefu yana uwezo wa kumzuia mtu huyo kufunga. Idha kana yusabbibu dhararan muakkadan, ikiwa tendo la mtu huyo kufunga linaweza likampelekea mtu huyu kupata madhara mazito mazito, basi huyu anaruhusiwa ale mchana wa mwezi wa Ramadhani. Au yazidu almarad, au inawezekana ikawa mtu ana maradhi, anapofunga ndiyo maradhi yanazidi, huyu inatakiwa ale. Au yaiqu shifa, au mtu akiwa na maradhi ambayo kama atafunga itapelekea ugumu wa kupona kwa maradhi hayo, huyu sharia inamwambia ale. Ndio maana ukienda katika milango ya sharia Utabaini ya kwamba kuna kitu cha msingi sana hapa katika zile shurutu, yani masharti ya saumu. Kuna shurutu siha, kuna masharti ya kuswihi kwa saumu yenyewe, na kuna shurutu al-adai, masharti ya kuitekeleza saumu yenyewe, na kuna shurutu alwujub, kuna sharti za wajibu wa hiyo saumu yenyewe. Sasa miongoni mwa sharti za msingi, ukienda katika shurutu alwujub, kuna sharti ambazo ni wajibu, lakini inawezekana ikawa ni wajibu kwa mtu, lakini yani ni wajibu kufunga, lakini afya inamwambia wewe kwa namna ulivyo, acha habari za kufunga. Kama jinsi ambavyo ilivyo, kuna wakati inawezekana ikawa ni wajibu kufunga, lakini sheria inakwambia kwa namna ulivyo wewe acha kufunga. Yani sheria inakukataza, inakwambia usifunge, na kuna mtu mwingine afya ndio inamwambia usifunge. Hizi zinaitwa shurutul wujub. Yani anawajibika kufunga, lakini sharti inamwambia wewe unaumwa, kwa maradhi unayoumwa haya hutakiwi kufunga. Kwa hiyo afya inamwambia usifunge. Lakini kuna mwingine ambaye ni wajibu kufunga, lakini sheria inamwambia usifunge. Yani afya anayo vizuri kabisa, lakini sheria inamwambia kwa wewe kufunga hapana. Kwa mfano mtu akiwa na maradhi, lakini kuna yule mtu mwingine ambaye ni mwanamke yupo katika ada yake, ana uwezo wa kufunga, lakini sheria inamwambia wewe kufunga hapana, acha mpaka umalize uwe tahara, uwe safi. Kwa hiyo afya inamwambia unaweza, lakini sheria inamwambia hatukuelewi. Lakini huyu mgonjwa, kwa maana afya inamwambia, yani sheria inamwambia inatakiwa ufunge, afya inamwambia hapana, kwa namna ulivyo we tulia, tuacha wengine watekeleze hiyo ibada ya saumu katika hali za namna hiyo. Wayashmulu dhalika alfashlu alkulyawi, mfano katika maradhi haya ya kufeli kwa figo. Nitaeleza kwa uchache kabisa, alafu kisha baada ya hapo tutakuwa tumepata angalau faida kidogo katika jukwaa letu, baada ya faida kubwa tuliopata kutoka kwa mgeni wetu Sheikh Abubakari Kada. Sasa hii suala la kufeli kwa figo ni nini? Wa huwa halatun tibiyatun khatiratun tafqidu fiha alkila alqudrata ala tanqiyati dami min assumum, nayo ni hali ya hatari ambayo bila shaka inapelekea figo zinapoteza uwezo wa kusafisha damu kutokana na sumu za aina mbalimbali. Figo ikipoteza utendaji wa kuweza kusafisha damu, basi ni hatari sana katika afya na maisha ya huyu mwanadamu, na huyu tunamwambia saumu kwako ni hatari. Hivyo kula mchana wa Ramadhani kwa usalama wa afya yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii damu inasafishwaje katika figo za mwanadamu? Tunasema tanqid alkila ad-damma bishaklin asasiyin fi qishrati alkila aljuz'i alkhariji. Bila shaka figo zinasafisha damu, na hasa katika sehemu zake za msingi mno ambazo zinasafishia damu ni katika sehemu inaitwa qishratul kila, kwa maana katika gamba la figo lenyewe, na kimaarifa tunaita aljuz'ul kharijiyu, kwa maana sehemu ya nje ya figo ya huyu mwanadamu. Wa tahdidan, lakini kama hilo halitoshi, kadhalika vile vile dakhilan wahdati almihjariya, kuna sehemu inaitwa wahdatun mihjaria, kimaarifa tunaziita an-naifronat, kwa maana zile nephrons ambazo zinakuwa ni kama vile kajungio au kama vile chekecheo fulani, chujio fulani, ambayo kazi yake ni kuchuja hiyo damu. Nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, wa hiya milioni fi kulli kila, nazo hizi nephronat zinahesabika au zinatambulika hisabu yake kufikia milioni 1 katika kila figo ya huyu mwanadamu. Yani nephronat hizi zipo milioni 1 katika kila figo, na namna zilivyo ni kama jinsi ambavyo unavyoiona chujio, namna inavyofanya kwa ajili ya kuichuja damu, bishaklin asasi almas'ulatun bishaklin asasi an tanqiyati dam, ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kusafisha damu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sio kusafisha damu peke yake tu, walmuwazanati Sawaili ljismi, lakini kadhalika na kupangilia mfumo wa zile sawail, yani asili ya ule unyevu unyevu ulio katika mwili wa huyu mwanadamu. Ni hizi nefronat ndizo ambazo zinazofanya kazi hiyo katika figo. Nataka tuone ni namna gani wewe ambaye una mashakili ya fashlul kulyawi, kama utafunga utapata madhara gani? Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema yoyote ambaye atakayekuwa ni mgonjwa au yupo safarini asifunge mwezi wa Ramadhani, huyo atafunga baada ya kupona katika masiku mengine au baada ya kufika safari yake biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa sasa, kwa hiyo zile muwazana tu sawaili aljismi, kwa maana kupangilia mfumo wa vile vimiminika katika mwili wa mwanadamu. Lakini kadhalika wa intaju albaul, kadhalika vile vile zin annaifronat ni muhimu sana kwa ajili ya kuchuja na kupatikana kitu kinachoitwa nini? Mkojo. Sasa katika hali za namna hiyo, na haya yanapatikana abran amaliyati tarshihi balazima dam, na hii ni kwa kutokana na namna ya kuchujwa ile damu, na hapa panapatikana ile plasma ya damu. Baina ya plasma ya damu na damu yenyewe ndipo panapatikana kitu kinachoitwa nini? Albaulu, mkojo. Sasa katika hali za namna hii, wa i'adati imtisasi almawaddi ad-daruri, lakini hizo tarshihi, yani hizo ambazo ni annaifronat ndizo ambazo zinafanya kazi ya msingi kabisa vile vile kwa ajili ya kunyonya baadhi ya mawadi ambayo ni muhimu sana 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 na kuyarejesha tena katika mwili wa mwanadamu, ka glucose, kama vile kunyonya glucose. Naifronat katika figo zinachukua glucose walma, na zinachukua kiwango cha maji yaliyo salama, wal amlahi, na kiwango cha chumvi, vinachukuliwa hivyo sasa vinarejeshwa tena katika mwili wa mwanadamu. Yani figo inafanya kazi zaidi ya 100 katika mwili wa mwanadamu. Lakini wa ifrazi alfadalati nitrojenia, lakini kadhalika na kuyatoa nje yale nini alfadalat, mabaki ambayo ya nitrogen, ambayo ndo tunapata mkojo, tunapata jasho na mfano wa hivyo, kama vile kuondosha aina ya hamdhi inaitwa aluria, kwa maana asidi inaitwa uric acid ambayo ni hatari sana katika afya na maisha ya mwanadamu, walkariatainin, lakini kadhalika na kuondosha mabaki ya kemikali. Figo ndo zinafanya kazi ya namna hiyo, yani lazima zinaondosha yani zinaondosha uric acid, lakini kadhalika zinaondosha mabaki ya kemikali katika mwili wa huyu mwanadamu ili mwili ubaki kuwa salama. Wal adwiya, na hata madawa ya aina mbalimbali ambayo tunayokula ndani yake yana sumu, yana kemikali. Figo kazi yake ni kuchuja hiyo ili isibaki katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu lau kama itabaki inaweza kuleta madhara makubwa sana, na wewe ukajikuta ni mtu ambaye unapoteza we uhai wako. Allah anasema kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa ni mgonjwa au yuko safarini na mwezi wa Ramadhani ukamkuta, basi huyo asifunge, bali atalipa masiku hayo ambayo aliyoyaachia katika masiku mengine baada ya kupona kwake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika vile vile tunapoizungumzia taqumu hadhihi alkabibat, tunapoizungumzia kuna vitu vinavyoitwa alkabibat ambazo tunaziona hizi nini, hizi chujio ambazo kazi yake kuchuja damu, zinachuja mambo kadha wa kadha, lakini na kuzihifadhi protini pamoja na kuratu dami alhamra na zile red blood cell zinakuwa katika hali iliyokuwa sawa sawa. Bainama taamalu naifronat, lakini naifron ambazo zinazofanya ala i'adati almawadi daruriyat liljismi, zenyewe hurejesha yani mawadi muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Lakini kuna vitu vinavyoitwa annabibat, kwa maana tunazungumzia tubeless hii katika baada ya kuwa tayari ishafanya kazi zake. Sasa figo zinapeleka kule katika nini? Katika almathanna, kibofu cha mkojo. Tamtasu imtisasu almai wal maadini dharuria ila majra dam wa tahawuli alfadalati ila albaul. Hii sasa hunyonya baadhi ya maji na maadini kadhaa ambayo ni muhimu sana kuyapeleka katika njia za damu na kuyageuza kwenda kuwa mkojo. Na itaka gramu 350 mpaka 400 ndio mtu anajisikia haja au hamu ile ya kwenda haja katika hali za namna hiyo. Sasa ni kwa nini huyu mtu hatakiwi kufunga? Hapa ndipo namalizia katika jukwaa letu la leo katika hali ifuatayo. Lau kama mtu atakaa kwa muda mrefu hajala, basi huyo itatokea kitu kinachoitwa aljafafu alhaddu.
Aljafafu alhaddu manake ni ukavu wa hali ya juu kabisa. Sasa imtinau maridhi alkila, kuziwiliwa mgonjwa wa figo asifunge, anshurbi sawail, yani kuziwiliwa kutokunywa chochote au kutokula chochote, yusabibu jafafan shadidan, hii itasababisha ukavu wa hali ya juu kabisa, mimma yuaddi ila tadhuri sarii fi wadhaifi alkila almutabaqiya, jambo ambalo litapelekea kushuka kiwango cha utendaji wa figo zake, haswa katika kile kiwango kilichobakia. Yani asilimia za utendaji wa figo zitakuwa zinashuka haraka sana, hasa unapokuwa hauli kitu, haunywi kitu na kwa muda mrefu. Ndio maana hawa watu ambao wana tatizo hili la alfashlul kulyawi, kufeli kwa figo, hawa tunawaambia kula kwao mchana wa mwezi wa Ramadhani ndio uchamungu, na kutaka kufunga kwao mchana wa mwezi wa Ramadhani ni kujidhuru wao wenyewe. Dini ya Kiislamu ni dini nyepesi kabisa, inawataka watu wawe katika hali iliyokuwa bora. Kwa hiyo wewe ukiwa na tatizo la alfashlul kulyawi, la figo zilizofeli, tunakwambia kula mchana wa Ramadhani. Kuna wale watu ambao wanaoshwa figo, dialysis, yani wanafanyiwa hivyo, yahtajuna litawidhi sawail wal amlah. Hawa ni watu ambao wanatakiwa wasafishwe na wawe katika hali ambayo ilikuwa safi kabisa. Na hawa ndio watu ambao wanatumia baadhi ya madawa kwa ajili ya kuwanusuru. Sasa anafungaje huyu mtu? Kwa hiyo asiache kutumia dawa kwa sababu ya saumu, bali inatakiwa aache saumu kwa sababu ya afya yake kwa kutumia dawa. Ndivyo jinsi ilivyo. Yani asiache saumu kwa sababu ya yani asiache kutumia dawa kwa sababu ya saumu ya Ramadhani, bali atumie dawa anaiache saumu.
Asiache dawa kwa sababu ya soko.
Ndio ucha Mungu unakuwa kwa mtu huyu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. La mwisho, tarakumu sumum, ukiacha kula wewe ambaye una tatizo la figo, basi sumu itagandamana katika mwili wako. Ghairul qadiratin ala filter, na figo itakuwa halina uwezo wa kuchuja tena. La tastati'u taamul ma'a nataji alhadmi alburtinat. Hapo sasa haitawezekana tena kwa figo kuweza kufanya kazi zake, na hata kupasua pasua na kumeng'enya meng'enya protini, figo inakuwa haiwezi. Mimma yarfa'u nisbatul urea wa sumumi aljismi, jambo ambalo itakayopelekea kiwango cha uric acid itakuwa nyingi sana katika mwili, na hali hiyo mwili mzima utakuwa na sumu. Ndio unaweza kuona mtu miguu inavimba, tumbo linajaa. Hii ni uric acid ambayo ni hatari sana. Siku moja alikuja mtu mmoja, tukamtazama, ukimwangalia tu unamuona uric acid ishakuwa nyingi sana. Ambia huyu mpelekeni haraka hospitalini, la sivyo mtamkosa. Wakadilei wale watu, baada ya masaa mawili kweli yule mtu alifariki. Kwa hiyo lazima kuwa makini sana na haya maradhi. Ndugu zangu, haya ni maradhi ya fashlul kila, kwa maana kufeli kwa figo. Ukiwa nayo maradhi haya, na tutaorodhesha hapa maradhi yote yale ambayo mtu ukiwa nayo inatakiwa ule katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika jukwaa lijalo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tumeeleza maradhi moja, maana kuna maradhi ya moyo ni hatari sana, hatari mno, yanatisha. Lakini kadhalika hapo maradhi ya mapafu, taliful kila, yani talifu alkabid, aiywa, kwa maana ile cirrhosis ya maini yanakuwa yanasinyaa. Lakini kuna wale wana kabidul wabai, wana hepatitis wale na mfano wa hayo. Hawa inatakiwa pia tutakuja kulieleza darsa lake kwa umakini, tuone hawa wanafungaje au hawatakiwi kufunga kwa hali gani. Kwa hiyo tunawaambia wale ambao wapo katika hali za namna hii, kuleni mchana wa Ramadhani, ndio ucha Mungu kwenu. Kuleni, kula kabisa mchana wa Ramadhani. Lakini jambo la mwisho la kisharia hili, kuna watu wanawapangisha, yani wao ni wenye nyumba, lakini katika kuwa wao wenye nyumba wamewapangisha kwao ndugu zetu hawa ambao ni Wakristo, alafu unafika mwezi wa Ramadhani, yeye mtu huyo anataka ya kwamba amuamrishe mpaka huyu mpangaji wake ambaye si Muislamu afunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haipo hiyo, haipo kisheria. Mwache ale, kwa sababu yeye hakalfishwi na sharia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wale ambao tunawapangisha ndugu zetu wa Kristo katika majumba yetu, Basi tuwaache wale mchana wa Ramadhani, kwa sababu hawahusiki na saumu yako wewe. Hiyo saumu ya Ramadhani hauhusiki kabisa kabisa, hawamo. Waache wale.
Na hili swala Ficha kwamba na wao pia wajifiche vipi?
Waache wale. Hakuna hiyo. Hiyo ni ihtiramu tu, heshima tu, kutengeneza heshima, lakini waachwe wale mchana kweupe wale, kwa sababu la yukallafun, wao hawajakalifishwa na sharia kwamba lazima wafunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unajua masharti ya kusihi kwa saumu ya Ramadhani, mojawapo alislam, ni mtu kuwa Muislamu. Sasa yule ambaye yeye bado hajawa Muislamu huwezi kumkalifisha kwa sababu tu ni mpangaji wako, unaishi naye nyumbani kwako, bana hapa bana hakuna kula mchana hapa. Hapa hii nyumba yangu hii takupa notisi. Hakuna hiyo. Hakuna vitu vya namna hiyo. Waacheni watu wakae kwa furaha zao wale. Ndio mambo jinsi yalivyo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.